Vituo hivi vina manufaa mengi sana, lakini moja kubwa, vituo hivi ni vitovu vya kueneza chachu ya nguvu ndani ya wanajamii wenyewe, kuamsha ari na nguvu ya wanajamii kujiletea maendeleo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu. Wanachohitaji wananchi ni chachu tu kwamba hili linawezekana, tuweke nguvu zetu kwa pamoja, tulifanyie kazi. Tumeona kwa mfano kwenye kata ya Saranga, mahali ambapo palikuwa na usumbufu wa madaraja, walichofanya Kituo cha Taarifa na Maarifa Saranga ni kuingiza tu chachu ya kwamba hili tatizo hili linaathiri zaidi wanawake na watoto wanaokwenda shule, wanawake wajawazito wanapotaka kwenda kujifungua, mtu anataka apite, mara daraja halipo. Kwa hiyo mwathirika mkubwa ni yule mwanamke ambaye ni mjamzito na watoto ambao wanataka kwenda shule. Sasa kazi ya Kituo cha Taarifa na Maarifa wao ni kuitizamisha hiyo jamii kwamba hili ni tatizo la masuala ya usawa wa kijinsia, kwa sababu ni wanawake na watoto wanaoathirika. Watu wengine kama mwanaume ataahirisha safari yake, lakini mama mjamzito hawezi kuahirisha safari ikifika ya kwenda kujifungua, na lazima apite kwenye hilo eneo ambalo daraja limebomoka. Na kwa sababu waliopoteza uhai wengine katika miaka ya nyuma walikuwa ni watoto na wajawazito, kwa kujaribu kuvuka kwenye mto ambao una maji mengi.
Labda la mwisho.